Lakini pia nimeamua kuungana na Watanzania wenzangu kuhakikisha kwamba tunapambana na gonjwa la taifa, gonjwa la dunia ambalo mnalijua wote, Corona, ambayo imekuwa changamoto kubwa katika nchi yetu, lakini pia dunia kwa ujumla. Yaani tunasema ni global crisis. Kwa hiyo leo nimeamua kuungana na wananchi wenzangu kuhakikisha kwamba ninakabidhi mapipa 15 kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wenzangu katika mapambano dhidi ya Corona. Mapipa haya nakabidhi leo katika taasisi mbalimbali za serikali, ikiwemo jeshi la polisi, ikiwemo mahakama, ikiwemo hospitali, masoko, stendi na kadhalika. Yote haya ni kuungana na serikali yangu ya awamu ya 5 katika mapambano dhidi ya Corona. Lakini tunajua zaidi ya mapipa haya pia nitakabidhi barakoa 1000 kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kujikinga na magonjwa ya Corona. Lakini niseme tu, bado wako baadhi ya watu wanaendelea kupuuzia huu ugonjwa. Niwaambie ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, wana Moshi na Boma Mbuzi, ugonjwa wa Corona upo. Tukipita maeneo mbalimbali unakuta mtu amevaa barakoa lakini pua ziko wazi. Mwingine anafunua barakoa anaongea, jambo ambalo ni hatari sana katika maisha yetu, ni hatari sana katika afya zetu. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote wa manispaa ya Moshi tuendelee kuvaa barakoa, tuendelee kunawa kwa maji tiririka, lakini pia tuendelee kufata taratibu na maelekezo yote yanayotolewa na ndugu zetu wataalamu wa afya pamoja na serikali yetu. Lakini nimeona wako baadhi ya watu katika nchi hii, wako baadhi ya watu katika manispaa hii wanaendelea kuvumbua dawa mbalimbali, kutoa dawa. Mimi nitumie nafasi hii kuelekeza polisi kata ya Boma Mbuzi waendelee kuwakamata wale wote ambao wanatengeneza dawa za Corona ambazo hazijawa certified. Tumeona juzi Mheshimiwa Rais Magufuli ameagiza dawa kutoka Madagascar. Dawa hizo zimefika, lakini ameelekeza zifanyiwe uchunguzi. Wako watu wakiamka asubuhi nyumbani kwao wanasema mimi ni mgunduzi wa dawa ya Corona, dawa ambazo hatujui side effect zao, hatujui madhara yao. Kama wanataka kuendelea na utaratibu huo, ni vyema sasa wakafuata forum ya kisheria, NEMR pamoja na TFDA na wataalamu wa tiba za asili, ili wao certified kwa ajili ya matumizi sahihi. Hatuwezi leo tukauliwa na Corona na kesho tukauliwa na madawa ya kutoka mitaani. Kwa hiyo ninaelekeza yoyote ambaye atatoa dawa za Corona kata Boma Mbuzi bila kufuata utaratibu, popote alipo akamatwe kwa ajili ya kuweza kutoa ushirikiano dawa hiyo amepata wapi. Lakini lingine, wako baadhi ya watu wanaendelea na upotoshaji katika nchi hii. Niendelee kusema mimi kama diwani wa manispaa ya Moshi, baadhi ya watu wameendelea kutoa taarifa za uongo ikiwemo wagonjwa wa Corona. Mtu anafariki na malaria, wewe unasema ni Corona. Mtu anafariki na pressure, unasema ni Corona. Anakufa watu wawili, unasema watu 10. Jeshi la polisi liingie kazini kuhakikisha wanakamata wale watu wote ambao wanapotosha umma wa Tanzania katika vita hii kubwa ya Corona.
Tunaomba kipekee tukupongeze Mheshimiwa Diwani kwa moyo huu wa kujitoa na kukikumbuka kituo chako cha Pasua. Mungu azidi kukubariki, nasi tunakushukuru, na kwa niaba ya watumishi wenzangu pamoja na wagonjwa wateja wetu watakao kufika pale, sasa hivi hakutakuwa na ile foleni ya kusubiria huyo amalize kunawa, kwa maana kwamba tutakuwa na uwezo wa mtu mwingine ananawa upande mwingine, mwingine ananawa upande mwingine. Kwa hiyo kwetu sisi ni kifaa ambacho ni cha msingi na kitatusaidia kwa ajili ya kujikinga na gonjwa hili la COVID, lakini pia kuzidi kumaintain usafi kwa ujumla. Elimu bado inatakiwa, na niombe tu wananchi kweli tuzidi kuchukua kwamba hili ni janga. Kila mmoja achukue tahadhari zote kama jinsi tunavyoelekezwa na watoa huduma wa afya, watu wa Wizara ya Afya kwa ajili ya kujikinga na janga hili. Bado uelewa haujakaa vizuri kwa baadhi ya watu. Kwa mfano tunaweza tukaangalia saizi Mheshimiwa Waziri wa Elimu kupitia kwa rais wetu wa Tanzania John Pombe Magufuli walifunga shule na vyuo ili watoto wakae majumbani. Lakini leo utakuta watoto wako masokoni, watoto ndo wanatumwa huku na kule, na kumbuka kwamba wale watoto ni kundi ambalo kinga yao ya mwili iko chini. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuwasisitiza wazazi Wenzangu kwamba tuchukue tahadhari kubwa kulinda watoto wetu na kuwatunza majumbani kulikoni kuwatuma masokoni na kwingineko. Kwa hiyo elimu bado inatakiwa zaidi na zaidi.
Napenda kuchukua fursa hii kuweza kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa misaada hii ambayo ameitoa siku ya leo. Misaada hii ina umuhimu mkubwa sana kwetu, na hasa ukizingatia kwamba tuko katika mapambano dhidi ya ugonjwa hatari wa Corona ambao umeihangaisha dunia mpaka leo hii. Kwa hiyo kwetu sisi ni msaada mkubwa sana na ni miongoni mwa mikakati ambayo ipo katika halmashauri kuhakikisha kwamba watu wake wananawa mikono muda wote, lakini pia kuhakikisha kwamba watu wote wanavaa barakoa pamoja na kujiepusha na mikusanyiko. Vifaa hivi kama ambavyo ametupatia tutavitumia kwenye maeneo husika. Kama mnavyoviona ni vifaa ambavyo vina ujazo mkubwa. Kwa maana nyingine ni kwamba vitaelekezwa kwenye maeneo ya mikusanyiko ya watu wengi kama stendi, maeneo ya hospitali na maeneo ya masoko. Kwa hiyo msaada wake tutautumia vizuri, na tunaomba kwa sababu bado isiwe ni mwisho, aendelee kutusapoti kwenye maeneo mengine ambapo anaona kwamba panafaa, na hasa kwenye swala zima la kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwenye maeneo mengi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.